Mimi na dereva wangu tulitoka Muheza tukapita Msoga. Rais mstaafu alikuwa amefiwa na mtoto wa kaka yake, tukaenda mazikoni pale. Kwa hiyo tukawa tunatoka tunaelekea Dodoma. Kwa hiyo hii sehemu inaitwa Kengolowira. Kuna malori mengi yanaelekea Dar. Kuna mtu akawa ana overtake, kwa hiyo amekuja upande wetu na alikuwa spidi sana. Tunamuona kabisa hivi. Na spidi yake ilikuwa kubwa kusema kweli. Nafikiri kati ya 140 160 nikifikiria, na tunamuona kabisa anakuja na hakukuwa na namna yote ya kumkwepa. Tunashukuru tu Mungu tumetoka salama. Mimi na maumivu kidogo kifuani na kwenye mkono wa kushoto, lakini napata huduma hapa kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro. Na kama unavyoona Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wako hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda kwenda sawa.
Na kwa taarifa za awali.
Nafikiri ndio nilichojibu hapa mwanzoni kwamba kuna mtu alikuwa na overtake, kwa hiyo amekuja upande wetu
Okay, umesema kwamba
ametugonga, kupata mchubuko tu mdogo kwenye mguu. Kwa hiyo tunahakikisha naye anaangaliwa hali yake asije kuwa hasikii maumivu tu kwa sababu sasa hivi kwa sababu ya mshtuko wa ajali, lakini so far yuko vizuri sana kabisa, na yeye ndo alinisaidia kutoka kwenye gari akasaidia kutoa na watu wengine pia. Matibabu ni nzuri kusema kweli, napata huduma nzuri. Niwashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Labda una.
Mwambie tu niko salama, kama unavyoona nimefikia namna mahali naweza kuongea, inamaanisha kwamba hali yangu sio mbaya kusema kweli. Ninachofanya hapa ni kwamba naenda kufanya x-ray na sifikiri kama kutakuwa na tatizo, lakini kwa wataalamu wa afya watasema ni nini kinanisumbua. Nasikia maumivu kidogo, lakini sio kitu.
Kwa madaktari wote majeruhi ambao wamehusika kwenye ajali ile wako hapa wanapata matibabu, na mimi kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tumekuja kuona hatua ambazo zinachukuliwa kwenye kuimarisha afya, ndio kitu cha kwanza. Na hatua ya pili ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuendelea kuchukua kwanza tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuchunguza chanzo cha ajali, kubaini na kuanza sasa kuimarisha swala zima la ulinzi katika barabara yetu hii. Utafahamu kwamba sisi Morogoro tunapokea magari mengi yanayotoka Dar es Salaam kwenda upande wa kuelekea Zambia, lakini pia Dar es Salaam kwenda upande wa Dodoma mpaka nchi jirani za Burundi. Kwa hiyo tuna trafiki kubwa ya magari, na niwasihi watumiaji wa barabara wote, madereva, waendelee kuchukua tahadhari kwenye highway yetu, si tu kwa upande wa Morogoro lakini hata kwenye maeneo mengine, kwa sababu magari ni mengi na kwa sababu pia shughuli za kiuchumi zimeweza kuimarika kwa kiwango kikubwa. Na mwisho kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari na kuimarisha swala zima la ulinzi kwenye maeneo ambako inaweza kutokea vitu kama hivi, kujihusisha na swala zima la kuchukua mali za watu ambao wamehusika na ajali.